Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anatutendea katika maisha yetu, kwa ulinzi, kwa baraka na kwa mema mengi ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Mungu anatupigania kwa mambo mengi sana katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee tu kumtumainia, tuendelee kumtegemea. Siku ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Yona, sura ni ya pili, mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana alikuwa amemtuma samaki mkubwa ammeze Yona. Naye Yona akakaa tumboni mwa samaki siku tatu kutwa kucha. Tumboni mwa yule samaki Yona alikuwa akimwomba Bwana Mungu wake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana alikuwa amemtuma samaki mkubwa ammeze Yona. Bwana alikuwa amemtuma samaki mkubwa ammeze Yona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Huwa anasema mambo haifanyiki tu bila mpango wake Mwenyezi Mungu, bila mkono wake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe hupanga kila jambo. Mungu mwenyewe amepanga kila kitu. Hata kama ukifikiria unaingia kwenye shida, kuna vile Mungu ameandaa mtu kule au situation fulani hapo ndani ambaye itakukomboa na kurudishia mambo yako ikuwe mzuri. Kuna vile Mungu anatanguliza kufanya jambo hata kabla hilo baya halijakufikia. Kuna vile Mungu anatanguliza kuweka situation, kuweka hali fulani ikae mzuri hata kabla wewe mwenyewe hujafika hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunaelewa hii story ya Yona, jinsi alivyokuwa ametumwa na Mungu akabadilisha safari na kutaka kwenda kwingine. Alafu baadaye akiwa kwenye safari akaingia katika meli. Meli, bahari ikachafuka, safari ikawa ngumu, ikakumbwa na changamoto nyingi. Kisa ni sababu kwamba Yona hajatii sauti yake Mwenyezi Mungu, amekaidi sauti yake Mwenyezi Mungu. Kikawaida mabaharia wakasema pengine meli yetu ni mzito, imebeba vitu vingi. Wakaanza kupunguza, kurusha, lakini bado suluhisho alikutokea. Ndio baadaye wakasema pengine mmoja wetu kuna jambo ambalo sio mzuri, wakapiga kura, ikamwangukia nani? Yona. Baada ya kupiga kura na kila kitu, wakaona ni afadhali wamtupe Yona baharini. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu wakutupe, wewe ndio unafanya tuteseke, wewe ndio unafanya maisha yetu kuwe magumu, wewe ndio unafanya tukose chakula, wewe ndio unafanya safari yetu ikuwe ngumu, wewe ndio unafanya tushindwe kufanya mambo yetu sijui ya nini. Wewe ndio kizuizi katika safari yetu. Wakaona ni heri Wamtupe baharini. Na wote wakakubaliana, walikaa, walipiga kura, wakakubaliana jinsi watu wanavyokaa kwa sababu yako, kwa sababu wameona wewe ni kizuizi katika maisha yao, kwa sababu wameona wewe kuna vile unawasumbua, kwa sababu wameona wewe umekuwa kama pingamizi katika maisha yao. Wanakaa chini, wanapiga kura, wanasema tumtoe, tumrushe baharini, na wanajua mahali ambapo wanakurusha sio mahali pa wewe kuishi, sio mahali ambapo utasurvive, ni mahali ambapo maisha yako itakuwa hatarini. Mipango yote mibaya ambayo watu wanapiga kura na kupanga juu yako, Mungu ashajua kila kitu. Ndio maana kwa huyu Yona, neno la Mungu linasema namna gani? Bwana alikuwa amemtuma samaki mkubwa ammeze Yona. Si mnapanga mtamrusha kwenye bahari? Ndiyo basi mimi namtuma samaki mkubwa akammeze Yona ili maji simuue. Huyu ni mtumishi wangu, ninamhitaji. Huyu ni mtoto wangu, ninamhitaji. Kwa hivyo nitafanya nini? Natuma samaki ikammeze, kwa sababu akianguka kwenye maji, maji itamuua, bahari itamuua. Kwanza hata vile imechafuka hivi itamuua. Tufanye nini? Nifanye nini? Mwenyezi Mungu sasa nifanye nini? Natuma samaki, inakuja kwa kuokoa nani? Yona, ili asikufe. Hata waliokuwa wanamtupa katika maji walijua anaenda kufanya nini? Kufa, kwa sababu ni bahari. Huwezi ukaingia kwenye bahari ufikirie utaendelea tu kuishi. Hapana, ni ngumu, hauwezi, ni ngumu. Sasa Mungu alimtuma samaki ammeze Yona, aokoe maisha ya Yona. Yona aingie katika mdomo wake, katika tumbo lake. Kuna watu fulani wanakuwa kama hii samaki. Wakati unapitia changamoto, wakati unapitia maisha magumu, wakati wanakuweka mahali ambapo wanajua utaangamia, baada ya wao kukaa vikao, kuna vile Mungu hutuma samaki. Samaki inatii amri yake Mwenyezi Mungu. Yaani inamaanisha hata kama watu wanataka kudhuru maisha yangu, Mungu atatumia hata wanyama wengine. Siku ya leo ametumia samaki kuokoa maisha ya nani? Ya Yona. Mungu anaweza tumia chochote kuokoa maisha yako. Usihofu, endelea kumtumainia. Hiyo inamaanisha wanapomrusha tayari Mungu ashaamurisha samaki, simama hapa, watamrusha hapa, umchukue, ummeze. Kumbe Mungu ako na mipango mingi ya kukuokoa mimi na wewe kutoka kwa watu wa kututesa.
Mungu yuko na mipango mizuri kutuokoa mimi na wewe, kututoa katika mikono ya watesi wetu, wale ambao wanapanga kufanyia kitu kibaya, wale ambao wanapanga kurusha kwenye bahari, ili wanapokurusha kwenye bahari unakutana na samaki na kumeza, ili uwe salama. Haikumtafuna. Mungu atakuletea marafiki wazuri, atakuletea mapadri, majirani wema, ndugu na dada mzuri, mashemeji wazuri. Mungu atatengeneza hata hali ambayo kupitia kwenye hiyo hali utaokolewa ili usiangamie. Kupitia kwenye hiyo hali maisha yako itabadilika. Kupitia kwenye hiyo hali taanza kupata mema mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu hutumia chochote kuokoa watu wake. Anakuwa kila wakati yuko mbele, yuko mbele ya ratiba ya maadui na watu wabaya juu ya maisha yetu. Yuko mbele. Wanapanga kukuangamiza, wakuweke kwenye hali ngumu, tayari Mungu ameweka kitu huko mbele cha kukuokoa wewe. Ameweka mtu huko mbele ya kukuokoa wewe. Amefanya hali fulani ambayo itachangia wewe kuokolewa, hautaangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa watu wanaweza kaa vikao vyao, wanaweza piga kura vile wanavyotaka kupiga, lakini hawatakumaliza. Amina, hawatakumaliza. Endelea kumtumainia Mungu. Endelea kumsadiki Mungu. Endelea kuweka maisha yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua Mungu ako na mpango mzuri na wewe, angalia Yona. Naye Yona akakaa tumboni mwa samaki kwa samaki siku 3 kutwa kucha. Angekufa, lakini hakufa. Angekufa, lakini hakufa. Na Yona alifanya kitu kimoja. Akiwa tumboni mwa yule samaki, Yona aliendelea kuomba na kusali. Ukiwa ndani ya samaki yako, ukiwa ndani ya ile hali ambayo watu wamekusukuma ndani yake, usiache kuomba na kusali. Endeleza maombi, sali kila wakati, Mungu atakuondoa. Kwa hivyo Mungu, kuna jambo fulani, kuna kitu Mungu anatanguliza mbele yako ili hata wanapokurusha hicho ndio kitakuokoa. Na Mungu anakiweka na sababu ili anajua atafanya namna gani. Baada ya Yona kuomba sana, mkisoma hiyo sura ya 2 mstari wa 11, Bwana akamwamuru yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Yaani ni command, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo zimekushikilia wewe vinakutapika pwani, mahali ambapo uko salama. Pengine wakati Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki kwa hizo siku tatu hivi, watu walifikiri labda ishamumeza, amekuwa imemtafuna, ameisha. Kumbe inangoja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtapike, na ikamtapika Yona kwenye pwani, mahali ambapo pako salama, mahali ambako ataendelea na uhai wake. Kwa hivyo Mungu anatuandalia mazingira kila wakati, mazingira ambayo itachangia mema juu ya maisha yetu, mazingira ambayo itachangia afya mzuri juu yetu, mazingira ambayo hata ratiba za shetani haziwezi kuingilia kati, haziwezi. Samaki inaamuriwa, achilie huyu mtu wa Mungu, kamteme kwenye pwani, ni mtumishi wangu. Usiogope. Changamoto ambayo tunapitia, mazingira ambayo tunapitia, kuna vile Mungu anaandaa kila kitu. Kuna vile Mungu anaandaa kila kitu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka story ya hao vijana watatu waliporushwa kwenye ziwa la moto, Meshach, Shadrach and Abednego. Somo ya sura ya 3 hiyo mstari wa 20 kuanzia 25. Moto ukaenea na Danieli. Moto ukaenea na kuwateketeza Wakaldayo waliozunguka tanuri. Na maisha moto ulikuwa mkali sana. Wenye watu ambao walikuwa wamezunguka hapo, moto uliwateketeza. Lakini malaika wa Bwana akashuka katika tanuri karibu na Azaria na wenzake, akausukuma nje mwako wa moto, akaupulizia tanuruni kama upepo wa bahari na umande. Hata moto haukuwaguza wala kuwatia maumivu wala kuwasumbua. Nini ilifanyika? Malaika alifika hapo. Soma story ya Danieli sura ya 6, soma yote. Lakini ukifika katika mstari wa 22 nasema, sura ya 6 mstari wa 22 nasema, Danieli akamjibu mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amenipelekea malaika wake aliyefunga vinywa vya simba, wala hawakunidhuru, kwa sababu nilionekana mbele yake kuwa sina kosa, na mbele yako pia, e mfalme, sina kosa. Tumsifu Yesu Kristo. Malaika wanatangulia ili hata unapofika kwenye huo moto, kwenye hiyo shimo la simba, unapofika hapo unapata tayari washakuwekea mazingira mazuri ya wewe kuokolewa, sio kuangamizwa, kuokolewa.
Akirusha kwenye moto, malaika wako wametoa makali. Kwenye simba wamefungwa midomo. Kwenye bahari samaki iko ikumeze na itakutapika kwenye pwani, haitakutapika kwenye maji. Samaki ingemtapika kwenye maji, hata ingemtafuna, kwa sababu alikuwa samaki mkubwa. Lakini aliamuriwa, huyu kamteme nje, huyu kamteme nje, na akatemwa kwenye pwani. Temwa kwenye pwani. Tumsifu Yesu Kristo. Tujifunze kwamba kuna vile Mungu ashakuandalia cha kukuweka salama, cha kukufanya usiangamizwe. Kuna vile Mungu amekuandalia mazingira, ratiba za watu hazitakumaliza. Kuna vile Mungu amekuandalia mazingira. Kuna vile Mungu amekuandalia mazingira kwamba hata wakikurusha, hata wakikufanya nini, Mungu amekuwekea mambo yako itakuwa safi. Kwa macho za kibinadamu watafikiria wamekuweza. Kwa macho za kibinadamu watafikiria wamekuweza, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu hawajakuweza, kwa sababu Mungu amekuwekea ratiba mzuri ya kukuokoa wewe. Yule ambaye yuko na kesi yako, yule ambaye anaongoza kesi yako ni Mungu. Hasa Mungu kama Mungu hajasema kesi yako imeisha, haijaisha. Na usiogope mipango yote ya mwanadamu, usiogope mbinu zao zote. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Ndio tunaambiwa Yeremia 29 mstari wa 11. Mungu yuko na mpango mzuri juu ya maisha yako, maisha yangu, maisha yetu. Sasa mwanadamu hawezi ingilia na kuvuruga mpango wa Mungu juu yako. Hata kwenye madhaifu yetu. Hata kwenye madhaifu yako, Mungu anaenda kusimama na wewe. Mungu anaenda kukutetea.
Cha kukuokoa kiko mbele. Pengine ni mtu, utapata Mungu anakukutanisha na watu wazuri ambao wataingilia kati katika maisha yako na kuyaokoa. Mungu atakukutanisha na watu wazuri, wataokoa maisha yako. Naomba kweli Mungu akakukutanisha na watu wazuri ambao watainua maisha yako, ambao wataleta furaha katika uso wako. Hata hali Mungu akutengenezee hali zako, hali tofauti, situations ambazo zitaleta ushindi mikononi mwako, ambazo zitaleta ushindi mikononi mwako. Kwa hivyo usikate tamaa kwamba umewekwa mahali pabaya. Usikate tamaa kwamba unapitia vitu vibaya ama situation yako sio mzuri. Kuna samaki ameandaliwa kwa ajili yako. Kuna samaki ameandaliwa kwa ajili ya familia yako. Kuna samaki ameandaliwa kwa ajili ya maisha yako ya kazi, maisha yako ya kiuchumi. Kuna samaki ameandaliwa kwa ajili yetu sisi wote. Tumtumainie Mungu na tusikate tamaa. Tumtumainie Mungu na tusikate tamaa. Tumsadiki Mwenyezi Mungu. Usifikirie kwamba wewe umekuwa bure kabisa. Hapana, hujakuwa bure. Bado Mungu anataka kukutumia. Ndio maana anakuandalia mazingira, ndio maana anakuandalia hata samaki ya kukumeza wewe. Ndio maana hata anatuma malaika hata kwenye moto usikuchome. Ndio maana hata anafunga hata mdomo wa simba isikumeze, isikuume. Msadiki Mungu, mtumainie Mungu. Msadiki Mungu, mtumainie Mungu. Unapomsadiki Mungu, unapomtumainia Mungu, unashangaa mambo makubwa ambayo Mungu anakufanyia katika maisha yako. Utashangaa jinsi Mungu atakavyokupigania. Utamsadiki Mungu, shika maisha ya sala, maisha ya sakramenti, ishi kwenye matumaini. Wanaotupiga vita huwa wanasema ni wengi, lakini ishi kwenye matumaini kwamba hawatanipiga vita milele. Tafika wakati watachoka.
Fika wakati tufanye nini? Watachoka. Tuishi kwa kumshukuru Mungu kila wakati, ili aendelee kutupa nguvu za kuendelea kumtumainia, za kuendelea kufanya kazi yake. Naomba Mungu kwa hali zetu zote za maisha tunazopitia, Mungu mwenyewe atupiganie, Mungu mwenyewe atuongoze, tupate amani na tupate nguvu nyingi za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuomba, lakini amini tu, hata unaporushwa nje kuna samaki tayari Mungu ameandaa wa kukumeza wewe, ili baadaye akutapike kwenye pwani, baada ya Mungu kumwamurisha amri kutoka mbinguni. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Namshukuru Mungu kwamba ametupa matumaini siku ya leo. Hata kama tunarushwa nje, Mungu ashaandaa, ashamwamrisha samaki ambao kutumeza, sio kutumaliza, bali ndio baadaye atutapike katika pwani ili maji isituue. Mahali petu pa kazi, katika familia zetu, kule kote ambako tunatembea, naomba Mungu katutetee, tufungulie njia, tupe ulinzi na tupe baraka nyingi. Nakataa na kuharibu mabaya, nakataa na kuharibu nguvu za giza, nakataa na kuharibu wanaopiga kura juu ya maisha yetu, nakataa na kuharibu mipango zote shetani za kutuangamiza. Chochote ambacho wanataka kutumia kutuangamiza, tuna cancel yote in the mighty name of Jesus. Haina mamlaka kwetu. Mipango yao yote, wanapokaa na kupiga kura jinsi ya kutumaliza, Mungu mwenyewe ukatutetee, Mungu mwenyewe ukatupigania. Usikubali tuteseke, usikubali tudhulumiwe, usikubali tufanyiwe chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba uendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba uendelee kuzungumza na kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba uendelee kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Moto wake Mungu kafungue njia katika familia zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Tenda mema katika familia zetu, tenda mema katika afya zetu za mwili na roho. Mungu kaimarisha maisha yetu ya kila siku, katujenge na katuimarisha, katujenge na katujenge kabisa, tusikwame mahali popote hata kidogo. Roho Mtakatifu aendelee kunena, Roho Mtakatifu aendelee kutenda, Roho Mtakatifu aendelee kutufungulia njia. Naomba kupitia kwa maombezi ya Padre Pio, mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu. Kweli Mungu kaandae samaki ambaye atatumeza sisi, ili baadaye aweze kututapika, ili na tuwe tu salama, watu wasituangamize, watu wasitumalize kwa vyovyote vile. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Waendelee kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki. Ninawapenda, tuendelee kusali. Asanteni sana. Ni Father Aga, tuendelee kuombeana.